Humphrey Msange, mkazi wa kata ya Murieti jijini Arusha, amevamiwa na wezi wa kutumia pikipiki maarufu kama Tatu Mzuka na kupasuliwa jicho la kulia baada ya kukodi bajaji usiku katika eneo la chini ya mti iweze kumpeleka nyumbani kwake. Humphrey ambaye kwa sasa amebaki na jicho moja baada ya jicho lingine kuondolewa kutokana na kuharibika vibaya, amesema siku ya tukio Agasti 30 mwaka huu wa 2022 alicharangwa panga la kichwa na mkononi huku kitu kizito kikitumika kumpiga kwenye jicho lake hadi kupelekea jicho hilo kupasuka. Hii ni GADI TV, jina langu ni Regina Baltazari.
Kwa majina naitwa Humphrey Msange, mkazi wa Arusha. Tarehe 30 usiku wa saa 5:30 nilikuwa natoka mjini nikachukua bajaji chini ya mti. Bajaji nilikuta na abiria moja, kwa hiyo nikaondoka nao. Kufika hapo Mbauda Maua, akashuka abiria, akapanda abiria wengine wawili. Kwa hiyo nikafika kwa Mrombo, abiria wakashuka, nikabaki mwenyewe. Kwa hiyo nikamwambia bajaji itabidi unipeleke nyumbani kuongezea hela shilingi 5,000. Kwa hiyo tulivyoondoka bajaji kwa Mrombo kupitia njia ya Msasani B. Kufika hapo kwenye kona Msasani B kama miguu kama 15 hivi, vile bajaji akawa amesimama. Nikamwambia mbona unapaki pembeni unasimama, hakunijibu. Kwa kile kitendo ambacho chomuuliza anajibu, nikashangaa pikipiki mbili zimekuja. Kwa hiyo pikipiki zilivyokuja mimi nikaanza kushangaa. Sasa ni vipi? Nikiangalia wananifuata kwenye bajaji. Kwa kunifuata pale kuja karibu yangu pale, sasa wanataka kutupa panga, nimejizuia kwa mkono wangu wa kushoto. Wakawa wamenikata hapa. Nikamwambia mnahitaji nini? Hawakunijibu. Baadaye naona wanaanza kunikata kichwani. Kwa hiyo baada ya kunikata kichwani nikaona damu zinatoka nyingi sana. Hapo hapo nikashangaa wameshanipiga jichoni. Sijui wamenipiga nini. Baadaye wananiambia niwape pochi, niwape na simu. Baada hapo akaondoka. Lakini yule bajaji hakufanya chochote. Bajaji hakuguswa kabisa. Lakini sababu
Wakati huo bajaji alikuwa anakwambiaje?
bajaji haongei chochote. Ya, alikuwa haongei chochote kwa kweli.
Lakini yeye alisimamisha
Alisimamisha bajaji na akaa pale kwenye steering pale pale.
haongei chochote.
Hakuongea chochote ongee.
Ehe. Baada ya hao kutenda tukio na kuondoka.
Wakaondoka. Sasa mimi nikaa natoka damu vibaya sana. Kwa hiyo nikamwambia jaji nipeleke nyumbani, naye hakusita kwa akanileta nyumbani. Ya, sasa mimi kwa sababu nilishakuwa niko vibaya, sikuweza hata kumnani yule bajaji, hata kuchukua namba ya bajaji, ile plate number wala nini. Sasa nimeshakuwa niko vibaya kama vile nimesha kwa zile damu zilikuwa zimetoka. Na hata hivi ingekuwa ni mara ambapo hapana huduma karibu, nafikiri ingekuwa sipo duniani sasa hivi. Kwa hiyo basi nikafika nyumbani hapa, ndio wakapiga simu kwa majirani, nikapelekwa hospitalini St Thomas Hospital. Fika St Thomas usiku huo tarehe 30 nikashonwa nyuzi kichwani, mkononi. Wakanilaza, wakanitundikia drip 3 pale. Baada hapo asubuhi yake daktari wakapita kwenye saa mbili mbili wakacheki, wakaniambia, wakasema ili jicho hatutaweza, inabidi uende KCMC. Kwa hiyo tukawa tuna malipo pale ya kulipa pale St Thomas. Pale ule usiku nilibidi nilipe kama 110,000 hivi pale. Baada hapo tukaondoka masaa 10 10 kwenda KCMC. Nimefika KCMC kama saa around saa 12:30 hivi. Kwa hiyo kufika pale wakaniingiza emergency, wakaniambia bana hii madaktari wakaniambia bana issue hatuwezi kuanza chochote mpaka tukuangalie kwanza kwenye CT scan, tuangalie kichwa kina nini. Hapa kuna bleeding. Kwa hiyo wakaniingiza kwenye hiyo CT scan, kutoka pale wakaniambia kichwa kiko vizuri, wakasema jicho ndo lina shida. Kwa hiyo wakanipatia kitanda pale. Baada ya kitanda tarehe 30, tarehe 31 ile tarehe 1 nikaamka pale, kwenye saa 4 madaktari wakaniita, wakanicheki, wakaona jicho sio zuri, lakini wakaniambia itabidi specialist kesho yake ya tarehe 2 pia akuangalie. Kwa hiyo tarehe 2 ilipofika tena daktari specialist akaniangalia, ananiambia jicho lako halifai, limeharibika vibaya, la kutolewa. Kwa hiyo akaniambia itabidi kuna karatasi ya kusaini ili iweze kutolewa. Maana anasema usipolitoa jicho hili litaambukiza jicho lingine, kwa hiyo itaweza yakawa yameharibika. Kwa hiyo ikabidi nikubaliane, nikasaini karatasi. Baada hapo, kabla ya hiyo huduma walikuwa nifanyie siku hiyo hiyo, pressure yangu ikawa iko juu sana, kwa sababu nafikiri nilipata mshtuko mkubwa sana wa kuambiwa natolewa jicho. Kwa hiyo hiyo pressure sasa ikabidi waanze kunianzisha dawa za pressure. Kwa hiyo nilianzisha dawa za pressure kama siku 2-3, ndio pressure ikawa imekaa kama 155 kwa ngapi pale, basi ndio akanifanyia pressure. Ndio akanitoa jicho, nikakaa tena pale kama siku 6-7 kwa ajili ya kuuguza ugonjwa. Ndio akaniruhusu, akaniambia nirudi tarehe 10 mwezi wa 10 kwa ajili ya check up. Yeah.
Hadi sasa hivi hatua gani zimechukuliwa na jeshi la polisi?
Jeshi la polisi walinifuata kule hospitalini KCMC kutoka Arusha. Wakaja nikaandika maelezo yangu kila kitu, wakashika namba zangu wakasema wanafuatilia. Lakini mpaka sasa sijapata feedback kwamba wamefikia wapi kwa kweli. Arusha mimi nafikiri sijui, sisemi, lakini mimi nafikiri jeshi la polisi ndio serikali. Serikali ikiamua inaweza, ila sasa sijui hili walioni, sababu kama la kwangu mpaka jicho kutoka sio issue ndogo, ni issue kubwa sana. Kama nizaliwa na jicho mawili na jicho moja, sasa kama jeshi la polisi kwa hili hawezi kuliona wakafuatilia, basi naona kuna shida Arusha hapo. Yeah. Mimi niko na macho mawili, nimezaliwa nayo, na nimesoma nayo, kila kitu kwa nasaidia. Sasa hivi nimetolewa jicho moja na nina watoto wananitegemea. Kwa hiyo maana sitaweza kufanya shughuli kama nilivyokuwa nafanya, na maana tayari kutakuwa kuna tofauti. Haya, na nimegharamika kutumia matibabu yangu, waliosababisha tatu hao Tatu Mzuka. Jeshi la polisi mimi sijui linafanya nini, mimi sijajua.